Nitoe maelekezo pia upande wa halmashauri zetu, tuendelee kutoa elimu hasa katika kipindi hiki ambacho wananchi wanatakiwa watoe maoni juu ya dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Tuhakikishe wananchi kupitia vijiji, viongozi wa kila ngazi wanatoa maoni yao, sababu mpango ule tumesema ni jumuishi, ni shirikishi, na kila mtu hatakiwi kubaki bila kutoa maoni. Tushirikishe makundi mbalimbali, wanawake, walemavu, sijui watoto gani, kila kundi, vijana, wazee na kila kundi, ili maoni yaguse kila aina ya kundi katika maeneo yetu. Lakini halmashauri pia tuhakikishe wanawake na jamii nzima inazifahamu fursa zote za kiuchumi na kijamii zilizopo serikalini, lakini sio tu kuzifahamu, wazitumie. Watu wa maendeleo ya jamii, sitaki kusikia wananchi wanasema hawana taarifa na fursa zilizopo katika maeneo yao. Mfumo wa serikali umewekwa vizuri sana. Tuna halmashauri, tuna tarafa, tuna kata, tuna vijiji. Tunategemea kupitia mfumo huu wananchi wote wafikiwe na ujumbe wa serikali. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tufanye kampeni maalum ya kuwafikishia wananchi taarifa hizi. Kutowapa taarifa ni kuwafanya na kuwanyima fursa ambazo serikali imewekwa ili wafaidike nazo. Mheshimiwa Rais ana maono makubwa na matamanio ya kila Mtanzania kufaidi, lakini kazi yake ameifanya ya kutoa fursa na ya kutuongoza. Wa kumsaidia ni sisi tulioko chini, ili maono yake na matamanio yake yaweze kuwafikia Watanzania wote. Kwa hiyo nisisitize uweko mpango maalum. Sasa hivi tumesema 10% inarudi na tuna hela zilitengwa mwaka jana. Basi tujue kila kijiji, kila kata tuwawekee mpango, miezi mitatu hiyo napata kata hii, mitatu ijayo kata nyingine, mitatu ijayo vijiji. Mwisho wa siku angalau ukienda kwenye kijiji usikute kijiji ambacho unasema mwaka mzima hatujapata mkopo sisi hapa kijijini. Angalau tukute ule msawazo umekaa vizuri.